Naam, tuangazie masuala mengine kwenye hotuba ya rais mchana wa leo. Rais William Ruto ameunga mkono juhudi za wabunge za kudhibiti hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF.
Haya yanajiri mwezi mmoja baada ya mahakama ya upeo kutangaza hazina hiyo kuwa kinyume cha katiba.
Rais alisema kuwanyima wabunge udhibiti wa hazina hiyo kutakuwa pigo kubwa na akawahimiza kuhakikisha hazina ya shilingi milioni 100 imeidhinishwa katika katiba.
Katika hotuba yake ya kwanza katika bunge kama kiongozi wa taifa, Rais William Ruto amepongeza mchango mkubwa unaofanywa na hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge iliyotupiliwa mbali na mahakama ya upeo siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
I know the contribution to the National Government Constituency Development Fund has made in making life better for our citizens. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the National Government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution.
Ruto aliwaunga mkono wabunge ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigania kurejeshwa kwa hazina hiyo, akihimiza wabunge wa mabunge yote mawili kushirikiana na kuunda hazina maalum ya seneti.
With regard to the Senate and its constitutional mandate, I believe the two houses should work together to set up the Senate Oversight Fund. This will be used to provide oversight of the millions of resources that are sent to counties.
Katika uamuzi wake, jopo la majaji watano likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome lilitoa uamuzi kwamba hazina ya CDF inakiuka utenganishaji wa mamlaka na likatangaza ni kinyume cha katiba. Wakati wa warsha ya uhamasisho wa wabunge juma lililopita, Jaji Mkuu Martha Koome alifichua sababu za mahakama ya juu kuharamisha hazina ya CDF, akisema hazikuzingatia utenganishaji wa majukumu kati ya serikali ya taifa na zile za kaunti.
In the CDF case 2022, the Supreme Court held that it is unconstitutional to allocate funds to the CDF before the division of revenue between the national and county governments. In addition, it was the position of the Supreme Court that the CDF offends the division of functions between the national and county governments.
Waziri wa fedha anayeondoka Ukur Yatani alipalilia makaa moto huo akisema hayuko radhi kutoa pesa hizo, lakini atatafuta ushauri wa mwanasheria mkuu kuhusiana na swala hilo. Kundi la mashirika yasiyo ya serikali liliwasilisha rufaa mahakamani kupinga hazina hiyo, likisema wabunge hawakuhusika na utekelezaji wa miradi iliyofadhiliwa na pesa za walipa kodi, ambalo ni jukumu la afisi ya rais. Hazina ya ustawi wa maeneo bunge ilibuniwa mwaka 2003 baada ya mswada uliowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou Muriuki Karue kupitishwa na bunge na kuidhinishwa kuwa sheria. Baadaye sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho na kuwa sheria ya hazina ya serikali ya taifa ya ustawi wa maeneo bunge ya mwaka 2015. Bentroy Njue, Darubini.